Kuna baadhi wananiandika vibaya kila kukicha, sio kwa sababu nina pungufu lolote, kwa sababu mimi mgogo. Dharau ile ya gogo, na huyu ataongea kitu gani? Bwana akili hapo. Yaani umeshadharauliwa hata kabla hujapanda ile ngazi. Wako wenye attitude za namna hiyo. Hata baadhi ya vijana wetu nao wanapiga madongo nao, kumbe haelewi kinachosumbua hapa ni nini. Ni attitude tu. Sisi wa Tanzania wa miaka 60 ya uhuru, kuzidi kukopa na madeni au tubanane banane hapa hapa tujenge wenyewe bila madeni haya makubwa makubwa yasiyoeleweka. Ni lini sisi tutafanya wenyewe? And how? Tutembeze bakuli, ndio heshima. Tukishakopa tunapiga makofi. Sisi wakukopa kila siku. Tukasema pitisha tozo, anayetaka asiyetaka, pitisha tozo. Lazima tuanze kujenga wenyewe. Nani atufanyia? Yuko wapi huyo mjomba? Tukapitisha. Sasa 2025 mtaamua. Mkitoa waliopo nayo sawa, waje watakao kwa kazi yao kwenda kukopa. Endapo hiyo ndio namna ya kurani nchi. Hivi sasa tudeni letu 70 trillion. Hivi nyinyi wasomi? Is that healthy?
Not at all.
Kuna siku nchi itapigwa mnada hii. Madeni, madeni, madeni. Bajeti yetu trilioni 30. Sawa eh? Mbona mmenyamaza sana? Trilioni 30, 30 na kitu, si ndio? 10 katika hizo kwa mwaka tunalipa madeni. 10 trillion. Tumeenda kopa 1.3. Tunapiga makofi. Nchi nzima 1.3. Tunawapa wazungu 10. Mariba matupu. Bwana tufanya sisi mazezeta. Hela yako mwenyewe. Anachukua hela yako, hapa anakupa kidogo, unashangilia. Toza, fanya hivi, tujitegemee, tusimame wenyewe.